Kwa majina mi naitwa Neema Beni, ni msanii wa nyimbo za Injili. Kwa maisha yangu kibinafsi, yani according to my personal experience, nimejifunza kwamba hata kuende aje, yani hata nini iwe, hakuna kitu chochote, iwe ni ugonjwa, iwe ni pandemic, iwe ni nini, hakuna chochote ama yoyote ambaye anayeweza kuzuia mpango ambao muumbaji anayo kwa ajili yangu ama kwa ajili yako ama kwa ajili ya mtu yoyote. Yaani hakuna chochote ambacho kinaweza zuia mpango wa Mungu kutimia. Kia pili ambacho nimejifunza ni kwamba, wacha nianzie na kastori fulani. Mimi tukianza 2020, tukitoka 2019 December before tuanze 2020. Nikakaa yani nikafikiria nikasema hii mwaka ambao tunaenda kuanza huu 2020 ambao tunaenda kuanza. Yaani itabidi nipange mipangilio yangu vizuri as a mother, sababu nina familia, kama msanii pia nipange program zangu vizuri, nikapanga. Imagine nikaenda kudesign na nikaprint hizo program zote, niweke kwa ukuta ndo nikumbuke. 2020 ikiendelea ndo nikumbuke, juu nisisahau hata kitu moja niliplan. But venye 2020 ilianza ikakuja na mambo mengi, mengi, mengi sana, siwezi weza kuyaelezea sababu ni mengi kweli. But venye mwaka uliendelea, uliendelea, nikakuja kujifunza kwamba hiyo ilikuwa tu ni upumbavu. Unajua wanadamu saa ingine tunakuanga na upumbavu fulani ndani yetu. Yaani uko na mipango zako na hata haujakaa chini ufikirie muumbaji wangu ama Mungu pia anao mpango gani, mpango upi kwa ajili yangu mimi. But unajipangia wewe kama wewe. Ijapokuwa pia tunafaa kujua Mungu pia ako na mpango wake. So mimi hiyo ndio nilijifunza. Ni kwamba unapofikiria kweli ni vizuri kukua na ufikirie juu ya kitu ambacho unaenda kukifanya. Lakini nafaa kufikiria kati hiki kitu pia mpango wa Mungu ni upi? Je, hii kitu ni mpango wa Mungu? Hata mimi nafikiria but pia Mungu ana mpango wake. Hasa kitu nilijifunza na hiyo, nilijifunza sitowahi, kamwe sitowahi panga, yani ati niseme sahi ni venye sahi tuseme ni tunaenda ingia 2021, nianze panga sijui 2021 Januari nitafanya hivi, 2021 February, March, April hadi December. No, nilijifunza kuacha mipangilio ya huko mbeleni sana. Hiyo naachia Mungu, naachia muumbaji wangu kwa sababu yeye ndiye anajua huko mbele. Mi saizi kwa sasa mi sijui. Mimi yenye nafanya saa hii sasa yangu hapa, sasa yangu ambayo nimepewa hii, niitumie vizuri, my present, hii present yangu saa hii, nifanye kile ambacho mimi natakikana kufanya. Ya, na nikifanye vizuri sasa, yani present yangu niitumie vizuri. Sababu kesho, Waswahili ndio husema kesho ni fumbo. Yani hiyo ndio kitu nimejifunza. Kesho ni fumbo na kesho ni ya muumbaji, si yetu. Sisi yenye tuko nayo ni hii sasa ambao Mungu ametupatia. Hii sasa fanya unachotakikana kufanya na ungojee yaliyo mapenzi ya Mungu, sababu kesho mapenzi ni mapenzi ya Mungu. Lakini saa hii fanya kwanza saa hii, usipange huko mbele, fanya saa hii. Hiyo ndio kitu muhimu sana nimejifunza. Achievement kubwa sana ambayo nimefanya katika huu mwaka, yani bado tu nimejifunza. Hapo sasa sikujifunza mambo na oh, nini, Nimejifunza tu kwa muziki. Nimejifunza, yani lesson nimepata ya kimuziki, hiyo ndio achievement kubwa sana naweza sema. Kwa sababu huu mwaka ukianza, nilikuwa nime give up na muziki, nimeacha muziki, nilikuwa nimeweka bidii kutoa nyimbo, but unaziweka YouTube, inapata after 6 months iko na 10 viewers. Nikasema hii muziki hadi inachosha yani. Unaenda studio, una record, una shoot video, unaweka YouTube, after 6 months 10 viewers. Nikazitoa zote, nikazidelete, nikavunjika moyo, nikaacha muziki, nikaenda salon.
Nikaacha mzee wangu peke yake kwa studio, sababu sana sana si huwa kwa studio, sababu pia si ni maproducers. Okay. Nikaenda salon huko, salon ya wenyewe tu, hata si yangu. Nikakaa huko, nikakaa huko, mwaka ikaendelea yani. Tulipofika Novemba, karibu Disemba, Novemba mwisho mwisho hapo. Mzee siku moja anakuja tu kwa nyumba ananiambia, "Hey, unajua hapo huko studio kuna kitu inaandaliwa huko, crusade kubwa inaandaliwa, Lady B ndo anaandaa hiyo crusade." Ah, nikasema wow, Lady B anaandaa crusade, hapo ni vizuri. Kwa moyo mimi najiambia, hiyo mambo ya muziki mimi nilitoka huko. Ah, nikamwambia okay, hiyo ni kazi mzuri, hiyo ni idea mzuri, but ndani nasema hizo vitu za muziki mimi sitaki kusikiza. Kesho walikuwa waanze practice. Kesho asubuhi tukiamka usiku wa kuamkia, asubuhi ya kuamkia hiyo usiku walikuwa waanze practice. So mimi nikaamka tu kawaida, naenda zangu salon, nikaacha mzee aende studio peke yake, nikasema mimi mambo ya muziki niliachaka. So ikifika masaa fulani simu yangu ilikuwa imeenda off, nikakumbuka oh, charger ni mzee ndiye ako nayo huko kwa studio, charger yangu. Nikasema wacha niendee charger juu nimechelewa, acha tu nipite studio haraka nichukue charger yangu niende salon. Kufika studio nikapata Lady B, kina Lady B wako hapo. Nikapata wasanii wengine tu, watu wanafanya practice hapo, sababu mzee wangu ndo alikuwa anawachukulia audio. Nikapata tu wako hapo, muziki inaendelea. Venye tu niliingia hapo nikapata Lady B akanisalimia, mambo poa. Oh, mzee wangu akaniambia, akamwambia huyu ndio mke wangu, hata kutaka kumwambia ati mimi ni mwimbaji juu anajua story ya uimbaji sitakangi kusikiza mimi. Wewe ni sasa sound engineer ndo alisema huyu ni mwimbaji huyu, anaitwa Devi. Akasema huyu ni mwimbaji. Lady B akaniambia, "Yesu baki tu hapa na sisi tuimbe." Sasa hapo ndo idea ya muziki tena, nikasema yenyewe mimi si ni mwimbaji, hapa kuna waimbaji but mimi ni mwimbaji na nataka kwenda huko salon sababu mambo ya muziki niliachana nayo. So tukiwa tu hapo tukiendelea tukiendelea ndo nikaanza, yani nikaanza tu ni kama ni kujikumbuka, sijui ni Mungu ama ni Mungu tu ndo alifanya nikuje. Yani hiyo kukutana tu na Lady B, nikaanza ona venye anaandaa hiyo program yake, nikaanza ingia tu, yani hiyo moyo wa muziki ikaanza nirudia tu hivyo pole pole. The following day tukapanga tena tukuje practice, nikaingia hadi hapo kwa, nikaanza kuwasaidia backup hapo. Aya, tukaendelea the following day wasanii wakaanza kukuja, Guardian Angel anakuja. Aya, siku ingine nikaona Anastasia Mukabwa anakuja. Siku ingine Solomon Mukubwa, Evelyn Wanjiru. Mpaka hapo walikuwa hawajaongea kitu, but mimi niko tu hapo nawaangalia. Yani kwanza moyo tu bado okay, moyo umerudi kwa muziki but si vile. So hapo ndo naweza sema hapo ndo nilianza kurudi kidogo. So achievement kubwa sana ambayo nimefanya mwaka huu, nimerudi kwa muziki. Hiyo ni my big achievement. Hiyo ni kubwa sana kwangu. Yaani hawa waimbaji nimejifunza mengi sana kuwapitia. Hata sijui nianzie wapi. Kila mwimbaji wote venye tulikutana na wao hiyo wiki mbili tatu, mwezi mmoja tulikaa na wao, nilikuwa na learn, yani kila siku nina learn vitu mingi sana. Kama shauri fulani Guardian Angel alinipea akaniambia mziki si kuweka, yani hiyo kitu ilifanya nikavunjika moyo kwa mziki. Ndo aliniambia exactly, akaniambia mziki si ati unafanya wimbo afu unaeka hapo. Unafaa kufanya, unaendelea kufanya, unatoa, unatoa afu unaileta kwa watu. Watu wakujue, unaonyesha watu, unaambia mimi ndio huyu, mimi ndio Neema, ni mwanamuziki, unajipresent hivyo kwanza, watu wanakujua. Akanipea mfano wa Safaricom. Akaniambia unaona Safaricom, kila mtu mahali pote, wapi South Africa, Congo, wapi wanajua Safaricom. Lakini ni kwa nini? Sababu wamejipresent. Ukipata kwa kibanda mboga kumeandikwa Safaricom. Ukapata sijui wapi kumeandikwa Safaricom. So akaniambia pia muziki ni hivyo, una expose kazi yako, unapeleka kwa watu wasikize hizo nyimbo kwanza ziwabariki na pia wakujue wewe kama msanii. So hiyo kwanza ndio nilijifunza na mmoja. So nikamwambia nilijifunza kwanza kama kitu yenye nilijifunza na Lady B. Lady B alikuwa hajaongea kitu, but nilijifunza tu kwamba sio vizuri ku give up, sio vizuri ku give up na kazi yako, kazi yenye iko ndani yako. Yaani unajua msaada wa mtu uko ndani mwake.
Hiyo ndo nilijifunza. So kama tu we ni mwanamuziki, haufai ku give up. Challenges okay ziko, but inabidi kujikaza na sio vizuri. Kwanza hiyo kitu nimejifunza na Lady B, kitu kubwa sana sana sana, sio vizuri ku give up. Yani Lady B a giving up, yani hata kumeenda aje bado tu anasonga na hiyo idea, hawezi achilia. So hiyo ndio nimejifunza na Lady B. So nimejifunza mambo mengi sana kupitia wasanii hawa, wasanii wote ambao nimemeet hii Disemba yote. Yani Disemba yote nimekuwa na wasanii wakubwa hadi mi mwenyewe na feel tu kukua juu yani. Yeah. Mimi kitu naweza waambia ni kwamba nimerudi kwa muziki na naendelea kutoa kazi, kutoa nyimbo. Kuna moja niliachilia 2 weeks ago, wiki mbili ambazo zimepita, na kuna ingine wimbo moja niko kwenye studio tayari, nimefanya audio, nimeshachukua video, niko nangojea tu producer wangu aimalizishie ili niwawekee kwenye mtandao wa YouTube. So ikiwezekana, naamini muumbaji na Mungu kwamba kila mwezi nitakuwa nikiwaangushia wimbo mmoja kali sana kwenye YouTube, kwenye Instagram na kwenye Facebook. Ya, nachukua fursa hii kukualika usubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye mtandao wa YouTube najiita Neema Beni, pia kwenye mtandao wa Facebook, pia Instagram naitwa Neema Beni Top. Usikose kusubscribe, kushare huu ujumbe na ndugu na dada, na wale ambao mmesubscribe, wale ambao mna like, mnaweka comment zenu, nashukuru sana kwa support yenu. Nasema Mungu awabariki na muwe na mwaka mpya wenye baraka na wenye mafanikio. Nitaka kuchukua fursa hii kushukuru Lady B na organization yote ya Yesu Anaweza. Ni wengi sana, sijui nitasema majina but ni wengi. Pia nashukuru sana Guardian Angel na wife yake. Pia nashukuru Evelyn Wanjiru, tulikutana na yeye ni mama mkubwa, yani sijaona mama mkubwa hivyo, yani huyo mtu mkubwa, si mkubwa ati mwili but mkubwa, hiyo mkubwa. So pia yeye namshukuru sana na nimejifunza mengi sana kwa kupitia hiyo kukutana na yeye. Pia nashukuru Mama Anastasia Mkabwa, nashukuru Papa Solomon Mkubwa. Pia nitaka pia kuchukua fursa hii kushukuru Rejoice Africa Pro Live Studio. Na ujue huu wimbo wangu ambao nimeutoa wiki mbili zimepita nilifanya na Rejoice Africa Pro Live Studio. So siwezi kosa kuchukua fursa hii pia kuwashukuru kwa support yao na kusupport huduma yangu. Mtu wa mwisho ambaye nitaka kushukuru my husband, anaitwa Gentle Digress, my producer, my audio and video producer, my manager, my husband, my best friend. Nitaka kuchukua fursa hii kumshukuru sana sababu sio rahisi. Wale ambao wanajua vizuri mambo ya familia na couples sio rahisi, but he's a very gentleman. Gentleman kabisa. Pia ni mtumishi wa Mungu na mheshimu sana na naheshimu huduma yake na mafuta ambayo Mungu amempea. Pia namshukuru sana na namtakia mwaka mpya wenye baraka na mafanikio.